Habari zenu, mi naitwa Neema, naitwa Neema Kitasha. Tumewaletea tamthilia ya Biriani. Imeandaliwa hapa hapa Mwanza na mikoa mingine tofauti tofauti. Kuingia katika tamthilia ya Biriani haikuwa rahisi kwa sababu sio kila mmoja anaweza kuchaguliwa, unajua. Kuna siku moja nilikuwa napita pita zangu nikiwa kwenye majukumu yangu ya hapa na pale, nikaa nimekutana na director. Nilipokutana na director, akaa amevutiwa sana na mimi. Akaa ameniita, dada samahani, njoo. Nikaenda bila samahani, tukawa tumeongea pale, akanieleza habari za tamthilia yake. Lakini siku nika nimekataa, sikukubali hapo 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 sikukubali. So akawa ameongea na mimi, akaniomba sana, nikamwambia nishagaigiza huko, nikashindwa, nishagaacha. Akaniambia hapana, usikate tamaa, mbona mimi nakuona unaweza. So tukawa tumeongea, tukabadilishana namba, nikaondoka, akaendelea kunishauri, kunieleza, kunipa moyo kwamba unaweza. Mwisho wa siku bwana, nikakubali. Baada ya kukubali, ndio hivyo nikaibuka kwenye Biriani. Kwenye tamthilia ya Biriani nimecheza kama Victoria. Ni mwanamke ambaye naonekana na maisha fulani ya kuwa na watu tofauti tofauti, mahusiano tofauti tofauti. Tamthilia ya Biriani ni tamthilia ambayo ina mafundisho mengi, hasa kwa wanandoa, kwa wadada wa mjini, yani masista du, inafundisha. Usiache kufuatilia tamthilia ya Biriani. Tamthilia ya Biriani ina mambo mengi sana, ina vitu vingi sana, na usiache kufuatilia tamthilia ya Biriani. Kwenye Biriani mimi naweza nikasema mimi ni nyanya, kwa sababu nyanya inatengeneza mchuzi fulani wa watu wanaita masotojo. Kwa bila nyanya mboga hizo kwa vizuri. Kwa mimi pale ni kama nyanya ambayo inakoleza mboga, yani niseme hivyo kwa ujumla. Hiyo sini nilikuwa kwa mwanamke, nilifika kwa msela ambaye nilikuwa nikimpenda, lakini alikuwa hana kipato. Lakini licha kutokuwa na kipato, nikaa nimezungua sana pale, lakini unajua msela kama amekaza ile nini yani lakini baadaye ndo kama hivyo nikamuelewa. Mtu fulani akawa ameendelea pale. Baadaye ikaonekana kuna mwanamke pia yuko naye. Huyo mwanamke akawa amekuja. Acheni niwaeleze ni jinsi gani nilikuwa najisikia, eh? Kiukweli niliumia sana, niliumia sana mpaka kufika stage nikafichwa mule uvunguni, da, asikwambie mtu. Kwa hiyo ndio ilivyokuwa, ila ilikuwa sehemu ngumu sana kwangu. Role model wangu mimi ni Wema Sepetu. Nampendaga sana, yani sana tu. Yeah. Ninachokipenda sana kwa Wema, napenda sauti yake, vile anavyoigiza, vile anavyoongea. Akiigiza kama mke, ana sauti fulani kama mke, hivyo yani. Kwenye chakula napenda wali na ugali, kwa sababu mimi jamii yangu mimi Mang'ati, so tunapenda sana kula ugali, ugali na nyama. Kwenye michezo kidogo napenda mpira. Nitakuwa nani? Mimi ni mnyama. Kwa Kwenye mabadiliko, yani nisiwaambie kwamba kuna mabadiliko gani, ila mtegemee tu mazuri. Kuna mabadiliko makubwa sana kila siku zinavyozidi kwenda kwenye Biriani, tamthilia ya Biriani, kuna vitu vingi vitakuja. Kwa mimi nitakukusii na kuwasihi nyinyi mashabiki zetu, msiache kutufuatilia, fuatilieni tamthilia yetu, mtajifunza vingi na tuna vingi vingi sana vinazidi kuja. Kwa nawasihi mkae karibu na Biriani. Msisahau kusubscribe, kulike, kucomment katika chaneli yetu pendwa ya Mnugwa Entertainment. Tunawapenda sana, muendelee kuenjoy.